Na vile vile kulia, na wametatiza vile vile hali ya usafiri na uchukuzi katika barabara ya Timau kuelekea Meru, hapa tukiwa katika eneo la Timau, na bila shaka tupate mengi zaidi, nitazungumza na baadhi yao waweze kutueleza matatizo ama manunguniko yao ni yepi kuhusiana na maandamano haya. Asante sana kwa kuungana nasi, nitakushikia kinasa sauti. Tueleze jina lako.
Majina naitwa Stanley K Murechi ama Kaombele kutoka Timau. Nimezaliwa hapa Timau kutoka 1970, nimekulia hapa nikikunywa hajo maji.
Shida ni gani hasa ya maandamano?
Shida ambayo tuko nayo katika eneo hili letu la Timau ni sisi tumetoa maji kwa Forest Dan na tumelipa serikali pesa yoyote ile inatudai. Alafu kutoka hapo tunaweka mfereji yetu sisi wenyewe kujinunulia kwa duka, tunaingia tunanunua, tunaweka hiyo mfereji zaidi ya kilomita 5 10 tukileta nyumbani. Alafu saa hii ndio tunakuja kusikia maji ambayo yoyote iko na intake kwa msitu. Tumeandikiwa barua na Tobiko alafu na Forester tutoke, na ameingiza watu wao huko. Askari wa msitu ndio wanavunja vunja hiyo maji, hatuna notice yoyote, hatujui ni kwa nini. Ukiangalia kama eneo hili tuko hapa, hii ni hospitali, ile ni police station, hapa ni kwa DC na Timau Town. Tunakunywa maji ambayo inatoka kwa hiyo forest, lakini kutoka saa hii nakwambia hakika hakuna mtoto ambaye anakunywa maji, hakuna mtoto ambaye ako shule saa hii. Tukienda huko juu wote wako nyumbani, ng'ombe wiki moja asijapata maji. Sasa tunauliza kama ni notice wangetupea saindi ya mno. Kama hawa watu tunawalipa every month, tunalipa maji na every mwaka tunalipa maji katika ile Sanchez wanatuitisa. Ni kwa nini watu waharibia maini teki? Jambo la mwisho nikiambia katika hili citizen hili KTN na kuambia ukweli wa mambo, mfereji moja wa maji kama hii tunaita Ministry of Water inagharimu 30,000, 80,000, 80,000. Saa hii hakuna project ambayo haijatumia zaidi ya 100,000 kulingana na ile mfereji imevunjwa. Kwa hivyo zaidi ungeambiwa na jamaa mwingine tuko naye hapa kocha akuelezea zaidi ya hivyo nimesema. Thank you.
Naam, asante sana. Nitazungumza na mwingine hapa. Tunaomba tueleze jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa George Kithure Mboi, kwa jina maarufu naitwa George Kocha. Mimi mkaa wa Gushishi na nimekunywa maji kwa muda mrefu sana. Tatizo kubwa ni ile barua ilitolewa na CS wawili wa environment na CS wa maji. Tumepata shida sana baada ya forester kutoa arifa ya kwamba tuondoke msituni. Kuna watu ambao wamepakana na msitu na topography ya area yetu, huwezi kunywa maji pahali tuko karibu na msitu isipokuwa upate maji msituni. Kwa hivyo ukiondoa wale self help groups kutoka kwa msitu ni kuonyesha kama umeua more than 50,000 homesteads zile ziko within that area kutoka hapa mpaka kwa msitu. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba ni kama kuviziwa. Kama ni maji tulipewa na permits tunazo na tulipa kwa Walma, si huwa tunaongozwa na Water User Associations, iko na machairman wao ambao kama maji kuna matatizo ya maji upande wa chini wana organize, tunapanga maji, tunafunga maji na kunyua kwa shift, kila mtu, hakuna mtu wa chini analalamika. Shinda yetu kubwa ni forester na the two CS. The other thing, msitu tumeipakana naye na we are the stakeholders, wale wako karibu na msitu. So kama ni chemichemi, sisi ndio tunachunga. Forester ni moja na sisi ni watu wengi, na kwa hivyo tunasema ya kwamba tuko na institutions, tuko na public institution, tuko na mashule ambao saa hii they are not operating, na kama wana operate, wana operate kwa njia mbaya sana.
Hii ilani ambayo ilitolewa na mawaziri hawa wawili ilisema muondoke ama muondoe hizo hiyo mifereji kwa muda upi?
Ilani haikusema tutoe intake. Ilani kwanza ilikuwa anasema mambo ya illegal connections. Illegal connections inafanywa na forester. Sababu kama mtu ako kwa maji na hajatoa license, huyo ni forester ndiye anajua. Sisi wale tuko na maji na tumekunywa na permit tuko nazo na authorization, sioni sababu ya sisi tu tunaguziwa. Kwa hiyo ilani ya minister pia iliisha last night usiku, sababu alikuwa ametoa 14 days na 14 days ndiye amekuwa ametoa arifa ya kwamba what is next. Kwa hivyo ukiona that area ambayo tuko na ng'ombe za zero grazing ambazo haziwezi kupelekwa mtoni, tuko na watoto wadogo, tuko na kina mama, na I want to let KTN know that saa hii watu wengi wanaenda kufulia manguo za watoto, everything yote inafuliwa kwa mto.
Kwa hivyo nani alivunja hii mifereji, hii intake?
Mifereji imevunjwa na onda ya forester na vijana wale anatafuta.
Na kabla aingie huko ingefaa akuje kwa community badala ya kuvunja maji. Ndio imekuwa ndogo, sisi tuende tufunge maji. Na kama kuna Walma ambayo wanatuongoza, si Walma ndio angekuwa anajua ni watu gani wamekunywa maji illegally. Naona? So
Naam, asante sana. Naarifiwa muda umekwisha. Tutazidi kufuatilia mambo haya. Lofty, waandamanaji naomba mnipishe tafadhali. Tungeomba kuonyesha ile picha. Waandamanaji wameendelea, wanazidi kuendelea hadi kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ama kwa ofisi ya DC kupeleka malalamishi yao kuhusiana na kuvunjwa kwa mifereji ambayo inapatikana ama ambayo inawasaidia kupata maji kutoka eneo la Mlima Kenya na ndiyo inawezesha kufanya biashara mbalimbali na vile vile manyumbani kwao, ikizingatiwa kwamba kama walivyosema vile vile hakuna maji shuleni, mahospitalini na vile vile katika makwao huku vijijini, kwa vile wanategemea maji yanayotoka katika eneo la Mlima Kenya. Lofty.
Na asante.